Allah mtukufu anasema, wa ya Adam, ewe Adam, uskun anta, kaa utulie wewe, wazaujuka, pamoja na mke wako, aljannata, mukae katika pepo, mbaridike, mtulie. Fakula, kuleni katika vyakula vilivyomo peponi, min haithu shi'tuma, kwa namna ambayo nyinyi wenyewe mnataka. Mmepewa ridhaa hiyo na Mola wenu. Wala taqraba hadhihi shajara, lakini musiukaribie mti huu, fatakuna minadh-dhalimin, mukiukaribia mti huu mutakuwa miongoni mwa madhalim waliozidhulumu nafsi zao kwa kutokutekeleza amri za Mola wao. Katika aya hii mfasiri anasafsiri anasema, wa qulna ya Adam, tulisema ewe Adam, uskun maa zaujika Hawa aljanna, kaa pamoja na mkeo Bibi Hawa peponi. Baada an ahbit minha Iblis, baada ya kuwa Ibilisi tayari ameshaporomoka kutoka katika pepo. Baada an ahbata minha Iblis wa ukhrija wa turida, akatolewa na kufukuzwa. Fakula min haithu shi'tuma, kuleni namna mnavyotaka. Aikula min thimariha, kuleni matunda ya peponi. Min ayi makani shi'tuma, mahala popote ambapo nyinyi mtataka. Mwenyezi Mungu anatoa ruhusa hii kwa baba yetu Adamu alayhi salam wa ala nabiyina. Wala taqraba, wala msiukaribie, hadhihi shajarata, musiukaribie mti huu, fatakuna minadh-dhalimin, mtakuwa miongoni mwa madhalim wenye kuzidhulumu nafsi zao kwa kutokutekeleza amri za Mola wao. Haya ni maelezo ya Mwenyezi Mungu. Ai abaha lahuma, Mungu aliwahalalishia baba na mama yetu al-akla min jamii thimariha, kula matunda yote ya peponi aliwahalalishia wale, illa shajaratan wahidan, isipokuwa mti mmoja tu. Ayanaha lahuma, Mungu aliwaainishia mti huu. Wanahahuma, akawakataza baba na mama yetu kuhusu mti huo, anil akili minha, wasile katika huo mti. Kwa nini aliwakataza? Ibtilaan wa mtihana. Mungu alikuwa anawatia katika majaribu. Matunda yote ya peponi kuleni, lakini mti huu msile. Kibinadamu yanaweza yakaja mawazo na fikra, kwa nini huu tusile? Mtamu sana, una siri gani huu? Ubinadamu unaweza ukaja hivyo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala sababu ya kuwakataza ilikuwa ibtilaan wa mtihana, kwa ajili ya kuwatihani tu, ndicho alichokifanya Allah. Fa inda dhalika, wakati wakiwa wamepewa uhuru huo, wamepewa ruhusa hizo, wameachiwa katika neema hizo, hasadahuma shaitanu, Sheitani akawafanyia hasadi. Wasaa fil waswasati walmakri walkhadia, akaenda huku na kule, laanatullahi, katika kuwatia wasiwasi, walmakri, na kuwafanyia vitimbi, walkhadiati, na kuwahadaa. Ndiyo anavyosema subhanahu wa ta'ala, fawaswasa lahuma shaitanu ay alqa lahuma bisautin khafiyin, alipeleka kwa mama yetu Hawaa na baba yetu Adam alayhima salam, aliwapelekea sauti ya chini chini, sauti ya chini chini, wakawa wanaisikia baba na mama yetu. Liighraihima, alifanya hivyo kwa ajili ya kuwapoteza na kuwahadaa na kuwadanganya, bil akili, ili waweze kula minashajarati, kutokana na mti ambao Allah amewakataza. Sheitani akapeleka pepesi pepesi zake, shetani akafanya kampeni zake, shetani akafanya vitimbi vyake, akapeleka wasiwasi huo kwa baba na mama. Kibinadamu hapa waweza ukajua wasiwasi uliingia ndani ya nyoyo zao. Kwa nini iwe mti huu? Una ladha gani mti huu? Una siri gani mti huu? Kwa nini tukatazwe huu? Hivyo vilikuwa vitimbi vya Ibilisi laanatullahi alaihi. Madhumuni makubwa Ibilisi alikuwa anataka awatoe baba na mama yetu katika pepo. Anasema subhanahu wa ta'ala, lengo la Ibilisi liyubdia lahuma, ili apate kudhihirisha au kuziweka wazi. Liyubdia lahuma, kwa lengo alitaka kuziweka wazi kwa baba yetu na mama yetu, ma uria anhuma, zile sehemu ambazo zilikuwa zimehifadhiwa, zilikuwa zimestiriwa, sehemu ambazo heshima yake, utukufu wake, kupendeza kwake lazima zihifadhiwe. Zisipohifadhiwa ni kinyaa na aibu mtu mwenyewe kujiangalia au kuangaliwa na mtu mwingine. Kwa hivyo Ibilisi alitaka awavunjie heshima au wavunjikiwe na heshima baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Hilo ndiyo lengo. Allamu lamu illa, lamu ya sababu. Kwa nini Ibilisi alifanya kampeni alizozifanya? Allah anatuambia liyubdia lahuma, kwa lengo na madhumuni kuziweka wazi kwa wazee wetu wawili hawa, ma uria anhuma, zile sehemu ambazo zimehifadhiwa kutokana na baba yetu na mama yetu, min sauatihima, katika sehemu mbili mbaya kuonekana. Min sauati, neno lenyewe limeitwa saui kwa maana ni sehemu mbaya, haipendezi kuonekana. Ili mtu apendeze, ili mtu awe na heshima, sehemu hizo lazima ziwe zimehifadhika. Kwa hivyo yeye alitaka na alilenga sehemu mbili hizi za heshima kwa baba na mama yetu ziwe wazi. Liyubdia lahuma ma uriya anhuma min sauatihima, ay liyudhhira lahuma, ili kuziweka wazi kwa baba na mama, makana mastura min alaurati, zile sehemu ambazo Zilikuwa zimehifadhiwa na kustiriwa katika sehemu za aura za siri, allati, sehemu ambazo kimsingi yakbahu kashfuha, inakuwa haipendezi kuwa ziko wazi. Lakini kwa kuwa watu wamemtii Ibilisi hivi sasa, sehemu hizo siku hizi wala hufiki marikiti, utazikuta ziko wazi, yani bucha tele. Na kwa kuwa zimekuwa ziko wazi, zimepoteza ubora, zimepoteza heshima, zimepoteza kutakiwa. Ndio maana unawaona watu wanahangaika, Dar es Salaam hakukaliki, Unguja hapatoshi, Pemba hakwendeki, hakuna anayezitaka hizo sehemu, kwa sababu sehemu zenyewe zimeondolewa hadhi na heshima iliyokuwa inastahiki katika sehemu hizo. Hadhi ya mwanadamu, hadhi ya mwanadamu ni sehemu hizo kuhifadhika na kustirika. Unaiona dhahabu imepata thamani si tu kwa sababu ya dhahabu, lakini imepata thamani hata kuipata kwake dhahabu ni kishindo. Ukitaka kwenda kuitafuta dhahabu, usalimishe uhai wako, uingie katika mgodi. Unaweza ukaingia hapa unakwenda kuchimba fuoni dhahabu, na unaweza ukenda hata wiki bado usipate chochote. Omba Mungu lisije likakatika dongo njiani ukashindwa kutoka. Wajua kwa sababu gani? Dhahabu ni kitu cha thamani, kimewekwa mbali. Na ndiyo maana hata maumbile ya mwanamke na mwanamme yanatofautiana. Maumbile ya mwanamke Mungu ameyaweka mbali zaidi kwa sababu yana hadhi zaidi, na mwanamke ndiyo anayetafutwa. Ndio maana ukiangalia kimaumbile, maumbile yake yako mbali zaidi, lakini siku hizi ndiyo yako karibu kuonekana kuliko hayo yanayostahiki yangelikuwa karibu kuonekana. Ibilisi laanatullahi, Allah anatusimulia, fawaswasa lahuma shaitanu, sheitani akawapelekea pepesi zake, akawapelekea wasiwasi zake. Kwa malengo gani? Liyubdia lahuma, ili apate kuziweka wazi. Ndiyo lengo lake kwa wazee wawili hawa, mauria anhuma, zile sehemu ambazo zilizokuwa zimehifadhiwa kutokana na wawili hao, min sauatihima, katika sehemu mbili mbaya zao, zinaitwa sehemu mbaya kwa kuonekana. Sauatihima, sehemu hizo za saua, kama alivyotwambia mfasir, lengo lake Ibilisi liyudhhira lahuma ma kana masturan min alaurati allati yakbahu kashfuha, inakuwa vibaya sehemu hizo kuonekana. Wakala, katika jumla ya hizo wasiwasi zake Ibilisi alisema, wakasikia baba yetu na mama yetu, ma nahakuma rabbukuma, hakukukatazeni Mola wenu Adam na Hawa, an hadhihi shajarati, kutokana na mti huu msile, illa, isipokuwa illa ni kwamba antakuna malakaini, kakataa msiwe malaika wawili, au takuna minal khalidin, kama sio hilo ameogopea msije mkawa viumbe wa kuishi milele. Kwa sababu katika aya nyingine katika surati Taha aliwaambia mti huu ni shajaratul khuldi, mti huu mwenye kula Anaishi milele. Aliwaambia hivyo, shajaratul khuldi. Na mwanadamu siku zote hataki afe, na mwanadamu siku zote anaupenda umalaika. Kwa hivyo akawaambia, manahakuma rabbukuma, hakuwakatazeni Mola wenu subhanahu wa ta'ala, antilkuma shajara, hakuwakatazeni an hadhihi shajara illa antakuna, isipokuwa alichochelea au hakupenda nyinyi kuwa malakaini, malaika wawili, au takuna minal khalidin, au nyinyi mtakuwa katika viumbe wenye kukaa milele bila ya kufa. Hilo ndilo ambalo Mola wenu hakulitaka. Kwa hivyo mimi nakunasihini, mkila mti huu mtakuwa na moja kati ya sifa mbili hizo, ima mtakuwa malaika au mtakuwa watu wenye uhai wa milele. Kuleni. Taib. Hiyo ndiyo miongoni mwa zile wasiwasi Wakasamahuma, Ibilisi alipoona mafanikio hayapatikani katika kampeni zake, ili aaminike na kukubalika, kasamahuma, aliwaapia kwa Mwenyezi Mungu Subhana, inni lakuma laminan nasihin, hakika yangu mimi wallahi thumma wallahi nawatakieni kheri, sikutakieni mabaya mimi. Watu wema ukitaka kuwapata, watu wema ukitaka kuwaibia, watu wema jambo lolote ukitaka ufanikiwe kwao, mkabili tu Mwenyezi Mungu kwa kusema wallahi niamini kitu fulani, wallahi nachokwambia kweli, wallahi mtafanya jambo fulani. Basi wewe watu wema tena hapo ushawamaliza, kwa sababu anaona umefika mahala hapapaswi Muislamu kuwa na wasiwasi napo. Na ndiyo maana hata dunia unaiona watu hukimbilia kwa Mwenyezi Mungu kuchukua viapo. Unajua kwa sababu gani? Wanajua ukienda hapa walio chini huko wote watakuamini kwamba umeapa, lakini viangalie viapo vyenyewe, hao hao ndio matapeli. Viapo vyenyewe viangalie, hao hao ndio wezi. Viapo vyenyewe viangalie, miezi 6 na jumba la ghorofa, ni viapo vile vile vya kiibilisi. Mtu anaapa vingine lakini yuko vingine kabisa. Tumefahamiana? Unapotaka kuapa jiulize mara mbili, niape? Alafu jiulize tena, niape? Kwa sababu ukiwa unaapa maana yake unamuweka shahidi Mwenyezi Mungu, unawaambia watu musiniangalie mimi, muangalieni Mwenyezi Mungu. Wallahi wa billahi nitafanya jambo kadha, na hapa nimeshika kitabu cha Allah, nitafanya jambo kadha. Watu wanakuamini kupitia kiapo kile. Shahidi ambaye wametegemea watu wote ni Mwenyezi Mungu. Jua hicho kiapo unachoapa, usipokitekelezea ukweli na uhakika wake, wallahi wa billahi, Mungu atakuja kukushika siku ya Kiyama. Ulinifanya watu ni wafanye wakuaminishe wewe, wakuone wewe mtu mkweli. Ulichoapa ulitekeleza. Usije ukafikiria kiapo kile kinakwenda zake habaa manthura. Kile kiapo kipo. Na Mtume katika vitu ambavyo ametutahadharisha sana, anasema walyaminul ghamus, tahadharini sana na viapo, viapo vya uongo vitakavyowazamisha watu siku ya Kiyama katika moto wa Jahannam. Al-ghamus. Watu leo wanaona maskhara.
Tunafahamiana eh? Wakasama lahuma, wakasamahuma, aliapa Ibilisi laanatullah, inni lakuma, hakika yangu mimi, kwa taukidi kwenu nyinyi Adam na Hawa, la minan nasihina, na wapendelea kheri. Ay halafa lahuma billahi ala dhalika, aliapa kwa Allah kuwaapia Adam na mama Hawa juu ya haya madai aliyoyasema, hata khadaahuma, mpaka akafikia akafanikiwa kuwa khadaa. Wakad yukhdau lmuminu billahi, na muumini siku zote anakhadaiwa kupitia Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimpitia muumini kwa Allah umemmaliza. Kwa hivyo Adamu alayhi salam sio tu alikuwa amekubali kula ule mti kwa maneno tu ya Ibilisi, bali alipokuja kusikia maneno ya Allah subhana ya kusema wallahi mimi nawatakieni kheri, ndipo Ibilisi Adamu alayhi salam akaamini kwamba huyu anasema kweli. Tumefahamiana eh? Fadallahuma bighururihi ay khadaahuma, akawakhadaa akawadanganya kwa udanganyifu wake Ibilisi, minalqasami billahi, kutokana na kiapo cha kumwapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibnu Abbasi anasema gharrahuma bilyamin wa kana Adam, na Adamu alivyo akawa yadhunnu, alikuwa anaamini annahu la yahalifu ahadun billahi kadhiba, kwamba hawezi mtu yoyote kuthubutu kuapa kwa kiapo cha Allah alafu huyo mtu awe muongo. Adamu hakuwa anaamini hivyo. Kwa hivyo aliposikia Ibilisi kaapa, akaamini kwamba huyu ni mkweli, kwa sababu mtu hawezi kuapa alafu akenda kinyume na kiapo chake. Tunafahamiana eh? Tayib, maneno hayo anayatafsiri au anayasema Ibni Abbasi, fagharrahuma biwaswasatihi, akawadanganya kwa ule wasiwasi wake Ibilisi. Wakasamahu fagharrahuma bighururihi wa kasamihi lahuma, na kiapo chake kwa baba yetu na mama yetu. Falamma dhaqa ashajarata, walipoonja tu matunda ya ule mti, badati lahuma sawatuhuma, pale pale zile nguo za peponi, nguo ambazo hizo ziko safi hazichafuki, nguo bora kuliko nguo zozote. Fabadati lahuma sawatuhuma, zikaondoka wenyewe zile nguo, na kwa maana hiyo zikadhihiri sehemu zao mbaya mbili. Fabadat, pakadhihiri kwa kuonja lile tunda tu, lahuma, kwa baba na mama, sawatuhuma, sehemu zao za siri zikawa ziko wazi. Ai falamma akala mina shajarati dhaharat auratuhuma, zilidhihiri sehemu zao za siri. Qala Alkalbiyu, mmoja katika wana wazuoni wa tafsiri, Alimamu Alkalbiyu anasema tahafat anhuma libasuhuma, nguo zao zikawaondoka. Faabsara kullu minhuma, ikawa kila mmoja amemuona mwenzake, aurata sahibihi, sehemu ya siri ya mwenzake. Fastahaya, kila mmoja akaona haya, huyu kamuona huyu na huyu kamuona huyu.
Watafika yakhsifani alaihima min waraqil janna, kwa haya waliokuwa nayo kila mmoja akawa anakimbilia majani ya miti ya peponi, anachuma majani au kitawi, akijaribu kujihifadhi ili sehemu yake ya siri isiwe imekashifika. Ai akhadha wa sharaa, wakaingia vijana wawili hao, yalsikani warakatan, wakijifunika au wakijibandika majani, ala warakatin, juu ya jani jengine, liyastatira bihi, ili waweze kujistiri, baada an kanat kiswatuhuma min hulalil janna, baada ya kuwa mavazi yao ilikuwa ni nguo maalumu za peponi. Walipokula tu lile tunda, zile nguo maalumu zikaondoka wenyewe otomatiki. Tayib, kuna maelezo ya al-Imam Wahab ibn Mambahi, anasema Wahab ibn Mambahi, kana libasu Adama wa Hawa nura, nguo za baba na mama yetu zilikuwa za nuru. Ala furujihima, zilikuwa zimehifadhi sehemu zao za siri. Hivyo basi, la yara hadha aurata hadhihi, mume ikawa haoni sehemu ya siri ya mkewe, wala hadhihi aurata hadha, wala mke alikuwa haoni sehemu ya siri ya mumewe. Falamma asaba alkhati'ata, walipofanya hili kosa, badati lahuma sawatuhuma, sehemu za siri zao zikawa ziko wazi, wakawa hawana nguo na hawajui pa kuipata, zaidi ya kuhangaika kuchuma majani ya miti ya peponi kwa kujihifadhi. Nini hapo unachojifunza? Kabla hujaendelea, Allah mtukufu akikataza jambo lolote, elewa katika jambo hilo kuna madhara, na ndiyo Mungu akalikataza. Wewe unaweza ukaona kwamba mboni linawezekana kufanyika, lakini hayo madhara yake huyajui. Ndiyo maana Adam alikatazwa asile tunda la huu mti. Walipokula hili tunda la huo mti, wakakashfika kwa kuondokewa na nguo zao. Basi hata sisi tunapokatazwa jambo fulani msifanye, jambo fulani liepukeni, tunapolifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kitu anachokiondosha. Inawezekana sisi wenyewe tusikijue moja kwa moja, kitu fulani kishakuwa hakipo hivi sasa, na hakipo kwa sababu gani? Tunaweza tusijue, lakini vitu vingi, wale walio na miaka 60 kwenda juu, kuna vitu vingi katika dunia yetu kwa sasa vimeshapotea. Karibu hivyo vitu vinaweza vikenda vikatafutwa katika nchi za mbali ndio viletwe hapa, na hata mapapai ya ladeki yanaanza kupotea. Mapapai ya ladeki yanaanza kupotea. Kwa hivyo vitu hivi vinapotea si kwa sababu ya mabadiliko tabia nchi. Kuna mambo Allah ametukataza, tusipokatazika Mwenyezi Mungu anatuadabisha kwa kutuondolea kitu fulani, kama alivyomuadabisha baba yetu Adam na mama yetu Hawa baada ya kula hili tunda, zile nguo za nuru Mwenyezi Mungu akawavua. Fatafika yakhsifani min waraqil janna, wakawa sasa wanajihifadhi, wanajifunika majani ya peponi. Hali ilivyokuwa hivyo, wanadahuma rabbuhuma, Mola wao Ibilisi wakati huo ameshakaa mbali.
Ibilisi anajifanya kama hahusiki. Wanadahuma rabbuhuma, wakalinganiwa baba na mama yetu na Mola wao. Alam anhakuma, kwani sikuwakatazeni, antilkuma shajara, nikawambia mti huu musile. Wa akul lakuma, kwani sikusema kuwambieni, inna shaitana lakuma aduwwun mubin, si niliwambia sheitani ni adui wa waziwazi? Imekuwaje wanagombwa baba na mama hali ya kuwa mambo yameshawaharibikia? Katika surati Taha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad ahidna ila Adama, kwa hakika tulimuhusia Adam, tulimpa taarifa zote Adam, min qabl, kabla hata hayajaharibika mambo, kwamba huu mti usile, Ibilisi adui yako. Fanasia, lakini Adam akasahau. Neno hili fanasia linaleta takhfifu kwamba pamoja na kwamba Adam amekula mti aliyekatazwa, lakini imetokana na nini? Nasia. Na katika ummati Muhammadi, labda kwa zama za ummati wa Nabii Allahi Adam, mtu akisahau hachukuliwi hatua. Ushafahamu eh? Kwa hivyo Adam alaihi salam, ukija katika aya hiyo, hakula huu mti kwa jeuri, alikula kwa sababu alisahau lile katazo la Mola wake. Tayari eh? Alisahau katazo la Mola wake. Qur'ani yetu inatuambia la tuakhidhna in nasina au akhtana, usituchukulie hatua ya Rabbi lolote tutakalolifanya au lolote tutakaloliacha kwa sababu ya kuwa tumesahau. Na Mtume akaja akabainisha hivyo kwamba Mwenyezi Mungu amenyanyua kalamu yake haiandiki kutokana na watu watatu, kama nitakuwa sijasahau. Kwanza, mtoto mdogo mpaka abaleghe, akibaleghe ndiyo kalamu inaandika. Mtu aliyesahau mpaka akumbuke huko, na mtu aliyelala mpaka aamke.